Mbali na aliyotokea leo, makuu hayo ni kwamba mwanamke mmoja wa umri wa makamu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Misikhu, kaunti ya Bungoma, baada ya kujifungua na kumtupa mtoto wa siku 3 chooni. Maafisa wa polisi walimwokoa malaika huyo, anavyoarifu mwanahabari Frida Okachi.
Malaika huyo alitupwa chooni mwendo wa saa 10 jioni na kuokolewa saa 7 usiku. Kulingana na Msamaria mwema, alikutana na mama wa mtoto huyo siku ya Jumanne na kuomba usaidizi wa nauli. Msamaria huyo alimwacha nyumbani kwake ila baadaye akamkosa.
Ilipofika saa 5 ya usiku niliamushwa kutoka nje. Ni yule msichana amekuja na watu wake kutoka nyumbani huko Kimilili. Alikuwa amerusha mtoto kwa choo yangu.
Malaika huyo aliokolewa na jamaa ambaye aliingia chooni kutekeleza wajibu.
Sasa hii ni mara yangu ya nne sasa. Nikitoanga watu hao wenye wanatupa tupa watoto wao hivyo hivyo.
Walioshuhudia kisa hiki wanasema huo ni unyama wa hali ya juu na kumtaka afunguliwe mashtaka.
Tunaomba watoto wenye wanapata mimba kwa njia na wachelewi, wakipata mimba wakizaa watoto wapewe wazazi wao.
Tunaomba tu ya kwamba yoyote yule ambaye amezaa mtoto, iwe yule ambaye ni baba amekataa mtoto, wewe ng'ang'ana tu kama mama, mtoto huyu akue.
Mtoto huyo alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Webuye ambapo anaendelea kupata matibabu. Mamake anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho katika mahakama ya Webuye kushtakiwa kwa jaribio la mauaji. Frida Okachi, NTV.